Naomba niongee kama ifuatavyo. Swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukilichukulia tu kwamba mwananchi ameenda kwenye utayarishaji wa hati kama ni kero kwake, tutakuwa hatujamtendea haki. Nataka nichukue nafasi hii kwanza mwananchi aelewe kupitia kikao hiki maana ya hati ni nini na wakati gani anatakiwa kuandaa hati na mahali gani anatakiwa kuandaa hati. Kwa misingi hiyo, nataka nifafanue masuala ya kisheria juu ya umiliki ardhi mjini na vijijini, kwa sababu matatizo haya hayajaelekezwa kwamba ni kero wapi, mjini au kijijini. Kwa hiyo mimi nachukulia pote, mjini na kijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria zetu toka tumepata uhuru tunaitumia sheria iliyoundwa na mkoloni. Huko nisingeenda sana, lakini baada ya kubadilika mabadiliko mwaka 2001 ambapo ndo rasmi zimeanza kutumika sheria mbili, sheria namba 4 na sheria namba 5 za ardhi. Sheria namba 4 ni sheria ambayo inatumika mijini kwenye ardhi ambayo imeigawa katika makundi matatu. Kwenye sheria namba 4 kuna ardhi ya kawaida au ardhi ya jumla, kuna ardhi ya hifadhi na ardhi ya kijiji. Katika hizi ardhi zote tatu hizi nitachukua ardhi mbili kufafanua juu ya utoaji wa hati. Naposema sheria namba 5 ni sheria inayoitwa sheria ya ardhi vijijini ya mwaka 1999 ambayo inaelekeza namna mwananchi anavyoweza kumiliki ardhi yake vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kumiliki ardhi ni wa kisheria. Kwanza napenda niwaeleze wananchi waliopo hapa ambao ni wajumbe wa kikao hiki kwamba kuna njia tatu ambazo mwananchi anaweza kaipata ardhi yake. Kuna kupewa, kuna kurithi, kuna kununua. Kwa hiyo katika hii ardhi unapopewa, unaponunua, unaporithi, nasikitika sana wananchi wa mji huu wa Tukuyu, anapopewa, anaponunua, anaporithi, wengi wao wanakaa naye mpaka na yeye anakufa au anauza, hawabadili majina ya ardhi. Ni sehemu moja ya kumiliki. Kubadili jina ni sehemu ya kumiliki, ni sehemu ya haki, ni haki yako wewe mwananchi kisheria kwamba unapomiliki ardhi ujue kwamba ni mkataba kati ya wewe na serikali. Sasa kwa bahati mbaya ukirithi, unarithi jina la yule aliyekufa. Kiutaratibu marehemu hawezi kuingia mkataba wao wowote wa kisheria. Unapopewa na wewe ndio unayetumia ardhi, yule aliyekupa hayupo tena kwenye matumizi ya ardhi na hayupo tena kati ya mkataba na serikali na wewe mtumiaji. Kwa hiyo nashauri kupitia kikao hiki niwaombe, unapopewa ardhi jitahidi, unaponunua ardhi jitahidi, unaporithi ardhi jitahidi ubadilishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kumiliki ardhi kama nilivyosema mwanzoni ni wa kisheria. Nitaanza na utaratibu wa kumiliki ardhi vijijini mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria namba 4 inatuongoza hivi: mwananchi anaruhusiwa kumiliki ardhi kwa njia mbili, njia ya muda mfupi na njia ya muda mrefu. Njia ya muda mfupi ni mwaka hadi mwaka au miaka 5. Njia ya muda mrefu inaanza miaka 33, miaka 66 na miaka 99. Kwa mtindo huo, ardhi yoyote ambayo iko mjini ni lazima kwanza ipangwe matumizi yake kwa utaratibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2000, namba 8 ya mwaka 2007 inaitwa sheria ya mipango miji. Kwa hiyo matumizi ya ardhi mjini inaandaliwa mipango ambao unaitwa mpango wa muda, interim land use plan, au mpango kabambe wa mji ambao inaitwa master plan. Baada ya hapo, viwanja vile vikishapimwa, ndipo mwananchi huyo anaruhusiwa.
Binafsi. Kama ni taasisi anajaza fomu namba 19 ambayo wakishajaza anaipeleka ardhi. Ardhi wanamshauri kwamba kwa kuwa ardhi ya kijiji inasimamiwa na halmashauri ya kijiji, kwa halmashauri ya kijiji lazima ikae kikao cha kuridhia na kuandika muhtasari. Baada ya kuridhia, anapaswa halmashauri ya kijiji iitishe mkutano mkuu wa kijiji na wenyewe uridhie. Nia na madhumuni ya kufanya hivyo ni kuondoa uwezekano wa ile ardhi ambayo inaombewa kumilikishwa ardhi kuwepo na mwingine ambaye ana mali ndani yake, tunaita third party interest. Kwa maana hiyo, mamlaka hizi mbili, halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu wa kijiji, mkutano mkuu wa kijiji ndio mwenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba Masasi unatakiwa kumiliki kiwanja au shamba hilo kama ilivyoelekezwa sheria. Naomba kuhakikisha.
LoLEZA TV.